Ni kutoka Mahakama ya Tanzania, kituo jumuishi cha utoaji haki hapa Kinondoni jijini Dar es Salaam. Ni shauri namba 1/2022 ambalo ni limefunguliwa na mwandishi wa habari Saed Kubenea. Ni maombi ya kesi ya jinai dhidi ya aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Christian Makonda. Kama ulifuatilia vizuri wakati uliopita, mawakili wa upande wa Saed Kubenea waliweza kuomba summons kwa ajili ya kumtafuta aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Christian Makonda baada ya juhudi zao za kumtafuta kutozaa matunda, na mahakama iliweza kuwapatia hati hizo katika maeneo matatu, na wao mawakili wa upande wa Saed Kubenea waliweza kumtafuta. Na hii leo kwa mara ya kwanza wakili wa Paul Christian Makonda ameweza kufika katika viunga vya mahakama hii kwa ajili ya kuendelea kulisikiliza shauri hili. Baada ya hayo yote kuendelea, tumepata nafasi ya kuzungumza na wakili wa upande wa Saed Kubenea. Yeye amefafanua zaidi mwenendo mzima wa kesi hii. Mimi ni Ana Mbawala, mwenzangu ni Hussein Manane pamoja na Dennis Mtima.
Kwanza ni furaha kwamba kwa bahati nzuri leo Bwana Paul Christian Makonda ametuma mwakilishi wake, wakili wake atakayemtetea katika maombi haya, na baadaye kama kutakuwa na kesi bwana huyo ataendelea kumtetea. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ni kwamba upande wa jamhuri ambao mawakili wamekuja hapa wanamtetea mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai na mkurugenzi wa mashtaka, wameleta pingamizi ambalo sisi tumelipinga kwa sababu halikufuatana na kitu tunaita hati kinzani. Kwa utaratibu wa mashtaka au mashauri mahakamani, ili usikilizwe mahakamani, lazima kwanza uwe umewasilisha hati kinzani. Sasa kama una pingamizi, hiyo hati kinzani sasa ndio inaambatana na nini? Na pingamizi. Sasa leo mawakili wa jamhuri walikuja na pingamizi bila hati kinzani, lakini wameomba pale mahakamani na sisi mahakama imewakubalia. Maombi haya sasa ni kwamba yule wakili wa Makonda amepewa siku 21 kuleta hati kinzani, na mawakili wale wa jamhuri wamepewa muda kwamba leo leo walete hati kinzani yao ikiwa imeambatana na pingamizi lao. Sasa mpaka sasa hivi hiyo hati kinzani na pingamizi havijasajiliwa, inabidi visajiliwe upya ndio watuletee. Ni utaratibu wa kawaida tu, wataleta hiyo hati kinzani pamoja na pingamizi lao hilo, na mahakama hii itatoa amri zinazostahili, yani necessary orders, tarehe 25 mwezi wa 3. Kwa hiyo tutakutana hapa, tutakuwa tumeziona hivyo na nini majibu yao na majibu ya Makonda, na mahakama itakuwa imevipokea na itatoa amri nini kifuate. Maelezo ya wakili wa Makonda ni kwamba Makonda alikuwa hajapata summons kwa maelezo yake wakili wake, na kwamba Makonda amepata taarifa kwenye vyombo vya habari kwamba ana madai, kuna madai mahakamani anatakiwa kuja kuyajibu, na yeye ametuma wakili, na amefika yule wakili amelalamika kwamba hajapata hiyo hati ya madai. Sisi tumesema iko mahakamani, na kwa bahati nzuri pale pale mahakamani alikuwepo dalali aliyekabidhiwa kwenda kumpelekea hizo nyaraka, na ameamriwa na mahakama kwamba baada ya shauri wametoka nje pale akabidhiwe, na yeye amepewa siku 21 kujibu. Tunafurahi kwamba Makonda amekuja, basi haki itachukua mkondo wake.
Mimi naitwa Chuma. Muonekano wangu unazingatia simu kali zaidi, na mimi ninatumia Vivo V23 5G.
Nasemaje? Inawezekana kuwa na simu yako. Kuwa wa kwanza kumiliki toleo jipya la Vivo V23 5G kwa kuweka oda yako mapema kuanzia tarehe 21 Februari hadi tarehe 27 Februari 2022. Kumbuka kutakuwa na zawadi kabambe kila ukiweka oda. Tembelea maduka yetu yanayopatikana nchi nzima ili kuweka oda yako. Huku malipo ya awali kwa ajili ya pre-order ni kuanzia shilingi 100,000 na utamalizia kiasi kilichobaki baada ya simu kufika. Simu.
Zitatolewa ndani ya siku 3 baada ya oda yako, yaani ni tarehe 28 Februari mpaka tarehe 2 Machi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu namba 0764 66 99 99 au 0800 75 01 13. Smartphone ni Vivo.